Kwanza, klabu ya Young Africans imenufaika kiuchumi, na ukiniuliza eneo muhimu kuliko lote la uendeshaji wa klabu basi ni uimara wa kiuchumi. Unaweza kuwa na mipango, unaweza kuwa na mikakati, unaweza kuwa na vision, unaweza kuwa na mission, lakini kama utakosa nguvu ya kifedha basi hakuna kitakachoweza kufanyika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana SportPesa kwa kusupport katika eneo muhimu kuliko lote, nalo ni uimara wa kiuchumi. Miaka ya nyuma kabla SportPesa hajaingia, klabu ilipitia mambo mengi sana, pamoja na ukongwe wake, pamoja na kuwa na idadi kubwa ya mashabiki, lakini kuna wakati timu ilishindwa kujiendesha, kuna wakati wachezaji wazuri wakashindwa kulipwa, kuna wakati usafiri ukawa mgumu kwa wachezaji, kuna wakati usajili wa wachezaji wapya ukashindikana. Na hii yote sio kukosa wachezaji wazuri, sio kuwafahamu wachezaji wazuri, sio kushindwa kuwafikia wachezaji wazuri, ni kushindwa kuwa na uimara wa kifedha wa kuwapata wachezaji hao. Leo sasa hivi klabu ya Young Africans inagombania wachezaji na vilabu vikubwa barani Afrika. Wako wachezaji ambao waliacha kwenda kwenye vilabu hivyo kuja kuitumikia klabu ya Young Africans, na hawakuja kwa sababu tu ya mapenzi, walikuja kwa sababu ya kuwezeshwa kifedha. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana na niwashukuru SportPesa. Na kuna kitu kakaangu Tarimba amekigusia pia, na chenyewe nikasema hiki nisikiache kikapita. Tuna mahitaji makubwa sana kuendesha vilabu vyetu kwenye eneo la fedha, na nikiri ya kwamba hatujawahi kupata changamoto za udhamini katika makubaliano ambayo tumefanya na SportPesa. Hatujawahi. Ningeomba tuwapige makofi SportPesa kwa hili.